Citizen.
Radio number one.
BenPol leo kuna kazi ambayo atakuwa inatambulisha. Nimekwambia kwamba ni kazi tofauti kidogo, maana inahamasisha sana. Atakuwa anakueleza zaidi kuhusiana na ngoma hiyo, lakini pia atakuwa anaangazia baadhi ya masuala ambayo naamini kwamba kila shabiki angependa kuweza kuyafahamu kuhusiana na BenPol. Ndio maana nakupa fursa ya kuweza kutumia SMS, tweet uweze kuinteract na mshikaji wetu hapa, ambapo mafans wengi tu wanagotea kina Balozi Omusi Leonard. Nagotea sana. Kuna Chacha Vitalis pia yuko ndani kutoka Kuria East. Alafu kuna Charu Mpenda Safari, yuko sehemu za Ruiri, Karimino. Asante sana. Mwingine ni Victor Mushemi, unasema pia uko hapa ndani katika mseto. Victor Muga pia tuko pamoja, uko maeneo ya Kisii pale. Unasema mgotee sana BenPol, wewe ni shabiki mkuu. Mwingine ni Lezo Newborn pia Kipzang Maritim pia yuko hapa ndani. Kuna Reverend Nelson Lumadede pia yuko hapa ndani katika mambo mseto. Sasa hivi bro,
Naam.
issue na mahusiano ni issue ambayo inagusa kila mtu. Issue na mahusiano yanagusa kila mtu.
Mm.
Mimi nitakutake back kidogo.
Sawa sawa.
Katika mahusiano ambayo ulikuwa nayo kabla ya mahusiano yako wewe na Anerlisa, ulikuwa unamdate nani?
Before nilikuwa single.
Kweli?
Nilikuwa single kama mwaka mmoja hivi na nusu. Yeah.
Naye alikuwa amekaa kwenye kiti cha mahusiano kabla.
Kabla hapo ni mzazi mwenzangu sababu na mtoto wa miaka 6.
Aha. Mhm.
Yeah.
Aha.
So baada ya mimi na mzazi mwenzangu kuwa vitu havijaenda sawa, nikawa tu niko tu yani, nikawa nafanya tu kazi zangu busy na nini mpaka nilipokuja kukutana na ex-wife wangu.
Aha. Kilichopelekea wewe kuachana na mzazi mwenzako ilikuwa ni nini?
Ah, amna, siwezi sema kama ni sababu moja mbili ama vipi, naweza kasema ni dunia tu yenyewe inavyozunguka, universe inapanga tu vitu, unajua, na mnaona kwamba da, hivi vitu vinakuwa haviendi, unaona.
Mm. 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 Mm.
So lakini huwezi sema bwana amenikosea hiki au nimemkosea hiki ndo nani, yani vile tu una vitu vinaenda, unafika mahali kwamba mnaona it doesn't feel right, basi vitu vinaisha.
Mm. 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 Okay.
Yeah,
Uko na mtoto wa kiume wa kike?
wa kiume.
Mtoto wa kiume. Huyo ndio mtoto wa pekee ambao uko naye.
Yeah. Yeah.
Aha. Unafanyaje kuhakikisha kwamba una keep ukaribu na mtoto wako na unampatia malezi ama umemwacha na mamake uko sawa?
Ah, hapana, niko naye karibu, hata mara nyingi nakuwa naye nyumbani, unaona.
Mm.
Saa nyingine hata nampeleka shule, namfuata, unaona, na once in a while tunasafiri, umeona.
Mm. Mm.
So niko karibu sana, yani niko karibu sana na mtoto wangu sana. He is my best friend, tunaongea vitu vyote, na play mziki naye ana playlist zake.
Aha. Aha. Ah.
Yeah, kabisa.
Aha. Hajawahi kuuliza mbona huko na mama? Kwa sababu mtoto hufurahia kuona baba na mama wakiwa pamoja.
Ah, kama nilivyosema ni ulimwengu tu wenyewe unavyo vitu vinavyozunguka, unajua.
Unajiteteaje? Unajua sema kwa sababu kuna wazazi wenzako wengine pia wametengana na nini, lakini love kwa watoto iko vile vile. Na unakutana na hilo swali. Wewe unalikabili vipi kwa mtoto wako? Unamjibu vipi?
Ah, mwanangu bado hajaweza kuniuliza kitu hicho na wala hajui kama kuna utofauti wote, kwa sababu tuko karibu sana, yani relationship iko poa tu yani.
Utofauti. Aha. Okay. Wewe na Anerlisa mlipatana wapi?
Yeah. Ah, ilikuwa kwenye, I think it was a press conference 2018 ambapo yeye pia alikuwepo, Nairobi ilikuwa.
Aha. Nairobi.
Then pale ndo tuka connect kidogo and then baadaye ikaendelea ikaendelea urafiki urafiki and then mengine yakafuata.
Wewe ndo ulimapproach kwanza kwa hiyo press conference ama yeye ndo alirusha mkuki wa kwanza?
It was yani, ilikuwa nahisi mimi ndo nilianza kumuongelesha, lakini nilipokelewa vizuri.
Aha.
Unajua hata kama sehemu umeanza wewe au mwenzako umeanza, lakini energy kama hazija attract, hamwezi, hakuna kitu kinaweza kuendelea.
Aha.
So I think we kind of clicked, yeah, kutoka ile siku ya kwanza.
Okay. So mlichumbiana chumbiana kwanza kwa muda gani kabla hamjaamua kusema bwana let's be one? Ilikuwa kama how long? How long did you take kuchumbiana kabla hamjaamua kuwa kitu kimoja?
So tumetoka 2018 mpaka 2020 ndo ndoa ilivyofungwa.
Ah.
Yeah.
Ah, Kabisa, yani ukaenda ukafanya nini vizuri, ukamvisha pete.
Kabisa ndoa nini.
Alafu mimi ndio huku nialika bro, ulifeli.
Sasa ile unajua ile bro ilikuwa the idea ilikuwa baada ya ile ya kanisani kitu kikubwa kije kifanyike kwa ile, kwa sababu ile ilikuwa kama watu 6 au 7.
Ah.
Yeah.
Okay. So mkafanya mkaingia kwenye ndoa. Ndoa ilikuwaje? Unaweza zungumziaje? Ilikubadilisha vipi ama ilikupatia mafunzo gani? Ndoa yako na Anerlisa.
Ilikuwa mimi naona ilikuwa kawaida tu kwa sababu mimi ni kama nilivyo katika maisha kila siku vile vile, yani priorities zangu za maisha ziko vile vile, unaona.
Okay.
Napenda watu, napenda utu, unaona. Napenda kushuka, kufanya kazi kwa bidii, respect watu wote.
Okay. Ah.
Kwa mimi nilikuwa tu kama nilivyo, lakini ndio hivyo vitu vikawa vimeenda vilivyoenda.
Aha.
So sioni kama kuna kitu ambacho nasema labda time ingerudi ningefix ama nini nini.
Eh.
So ni maisha tu yenyewe yamezunguka, yameenda kama yalivyoenda.
Okay. Mlikuwa mmekubaliana vipi? Kwa sababu ulikuwa umemhamisha kabisa huko kwa sababu yeye ni home ni huku, wewe ni Tanzania. Ulikuwa makubaliano yalikuwa vipi?
Tulikuwa tunaishi kote. Tulikuwa hatuna sehemu permanent.
Ah.
Tulikuwa tunaishi sehemu zote. Nairobi miezi 4, 5, Dar es Salaam miezi 4, miezi 6.
Aha.
Nairobi hivyo tulikuwa tuna move hivyo.
Ah.
Yeah.
Hakuwa na ile story ya kusema ati kwamba long distance nini, mlikuwa pamoja.
Hata ilikuwa hatukuwahi kuifeel kabisa.
Aha.
Yeah.
Kitu kizuri ambacho ulijifunza kwenye ndoa yako ilikuwa nini? Kizuri ambacho ulijifunza katika ndoa yako na Anerlisa. Kizuri kwanza ilikuwa nini?
Kwanza mkiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni supportive, mnaweza kufanya vitu vikubwa sana.
Ah. Ah.
Kuna yani ile kushirikiana, yani kufanya kazi kama, kwa sababu tulikuwa kweli tulikuwa tunashirikiana kwenye vitu vingi, unaona.
Ah. Ah. Aha.
So inasaidia, yani inapunguza mzigo fulani wa kazi, unajua. So I feel watu wakipata ama watu ambao wako kwenye relationship ambazo wanashirikiana watakuwa wamenielewa vizuri kabisa ninachokimaanisha.
Inakuwa poa. Okay. Ulimsaidia vipi yeye na yeye labda alikusaidia vipi wewe katika kipindi ambapo mko kwenye ndoa?
Vitu vingi, yani vitu vingi, mfano okay, kusema mtu nimemsaidiaje, kwangu mimi hapa naweza nikashindwa kusema nimemsaidiaje.
Mm. Mm.
Labda sasa yeye mwenyewe siku akija kuamua. Unajua huwezi kusema umemsaidia mtu afu ukaanza kutangaza.
Ah.
Unaona? Lakini vitu ambavyo ni obvious ambavyo hata kila mtu anaweza kuona, kuna videos zangu mbili ambazo unaweza kuona product yake.
Mm. Mm.
Unaona? Vitu ambavyo ni vitu ambavyo ni obvious. Hiyo hata usiposema watu wataona.
Ah.
Video kama Wapo, video kama Kidani.
Ulikuwa unaweka zile products zake.
Yes.
Ah.
Hiyo ni obvious. Lakini mengineyo huku chini sitapenda kusema.
Ah.
Lakini pia kwa upande wangu mimi kwenye set ya video kama hizo video mbili alikuwepo.
Ah. Ah. Ah.
Video ile ya Wapo alisaidia hata kwenye kupanga dress codes na nini, unaona?
Ah.
Yeah, kumstyle yule model video vixen, kunistyle mimi, unaona vitu kama hivyo, kuwepo kwenye set mpaka mida mibovu.
Aha. Aha.
Unajua video tunashoot mpaka usiku wa manane alfajiri, yuko hapo, unaona, na consult 1 2 3 pale nini.
Ah. Okay. Okay.
So yani inapendeza yani ukiwa kama team.
Okay. What do you miss about her?
Swali liko tricky. Na hisi hiyo itakuwa, hilo swali litakuwa kidogo binafsi.
Ah, tusaidie kujua.
Hilo swali nahisi itakuwa binafsi kwa sababu
Tusaidie kujua nini una miss kwa Anerlisa?
da hiyo nahisi nitashindwa kusema.
Ah, lazima kuna vitu vitatu basi kuna nyingine.
Hapana, yani naona hilo swali liko binafsi sana, liko tu nani, too personal.
Ah, ah, BenPol usiniache hivi hivi mwenzako bwana. Kuna kitu lazima ambacho una miss. Najua pia ana miss vitu vingi sana kwako. Wewe una miss nini?
Swali sijajua swali jibu lake litaleta matatizo gani au
Haitaleta tatizo lolote. Si ni aliyopita bana?
litaleta prolong kidogo.
Hamna. Yashapita, hamna.
Lakini mimi naona, mimi nafikiri niko kwenye space nzuri, nisiwe muongo.
Lakini kuna vitu una miss bro.
Naona niko kwenye space nzuri na
Haumiss chochote. True story. Lazima.
unajua
Alikuwa anapika jikoni.
mzazi wa mzazi ameniweka kwenye kiti moto.
Jikoni alikuwa vizuri.
Da, kwa kweli hapo panakuwa pagumu sana.
Hakuwa anaingia jikoni ama? Alikuwa ya kupikia?
So, Mi naona hiyo tuiache.
Alikuwa anapika ama apiki?
Naona tuiache tu mzazi. Tuiache.
Ngoja, alikuwa anaingia jikoni kukusetia mambo ama?
Kawaida kwa sababu ni mtoto wa kike na nini, kawaida anapika fresh kabisa.
Kwa hivyo pia una miss kidogo labda.
Kwa kweli mimi naona niko space nzuri. Yaani katika kusema kwamba kummiss ama vipi au vipi?
Anyway, tuondoke hapo, tuondoke hapo.
Yeah, naona niko space nzuri.
Naona nimekubana kwenye ukuta mmoja yeye ni hivi ukashindwa kupitia, lakini sio tatizo. Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni what went wrong?
To be honest, ni ngumu kusema kitu kimoja au viwili au vitatu ambavyo vilienda wrong. Mimi naweza sema nilikuwa kama niko kama nilivyo, unaona, original kabisa, genuinely niko hapo. So vitu vikawa havija work out. Kwa vitu vikiwa havija work out vyenyewe tu, kila mtu ameenda huku, huyu ameenda huku, basi unatakiwa kuaccept na kuendelea mbele. Lakini kusema kwamba alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, no. After all, mimi naamini sisi wote ni watu wazuri. Unaona, wote tulikuwa watu wazuri, kila mtu alikuwa alifanya.
Lakini was there any issue na mambo ya cheating labda?
Not really.
Ashai kukufumania? Ama kufumania kitu tukio hivi, message nini? Pata na
Sikumbuki moment ya hivyo kwa sababu hajaitokea matatizo ya design hiyo.
wewe ushai kumfumania na kitu kama hicho?
Hapana.
Haijaitokea.
Hajaitokea. Hatujawahi kuwa na ugomvi unafanana hivyo.
Alright. Baada ya kuachana na ex wako, yani alikuwa mke wako. Najua ilikuumiza.
Yeah, kawaida.
Na ilibidi labda uende ukapate msaada labda kupata therapist hivi kushauri.
Yes, I did. Nimefanya kazi kurudi kuwa sober kawaida na kuendelea na maisha. I did, nimefanya kazi.
You had to do it.
Yeah, kwa sababu anyways, mi sipendi kuficha. Maisha tu yenyewe yalivyo, nature ya maisha yenyewe yana vitu vingi sana. Kuna hizo mambo kama divorce, kuna mambo za kufukuzwa kazi, kuna mambo za family, kuna vitu vingi unaona ambavyo at some point unaweza ukahitaji msaada wa watu ambao ni kazi zao hizo. Unaona, na of course pia sasa hivi tuko kwenye era ambayo material zipo kila sehemu, YouTube, wapi, vitabu vingi sana, online sessions zipo nyingi.
Kweli. Aha.
So mimi nijaribu kuutilize hii era ambayo tupo na kuweza kupata material nyingi na of course kuongea pia.
Kitu ulijifunza yani ambacho kilikusaidia ku move on, ambacho labda unaweza saidia mtu mwingine ambaye pia labda amepitia breakup.
Unaona.
One thing that you learned katika kupitia hiyo therapy ni kama kitu gani ambacho unaweza share na msikilizaji?
Kitu cha kwanza, kwanza hakuna binadamu mbaya. Cha kwanza, hakuna binadamu mbaya. No matter vitu vinavyokuwa na vinavyoenda, hamna mtu mbaya. Watu wote ni wazuri tu. Na hata pale pale ambapo kuna ubaya ama tabia mbaya ama mwenendo mbaya, mimi naamini kuna mahali kuna maumivu. Unaona, kuna sehemu ambapo kuna maumivu. Kwa hiyo tusiwe wepesi sana kujudge watu kwa kuwaona watu wabaya. Hamna mtu mbaya. Also another thing ni kwamba chochote ambacho unaamua especially kwenye masuala kama ya mahusiano na kusettle na nini, lazima itoke ndani ya moyo kabisa, yeah. Isiwe inspired ama isiwe motivated na kitu chochote. Yeah, hiyo ni kitu kingine pia nimejifunza. Yeah, nahisi ni hivyo tu.
Mshaiongea baada ya nini? Baada ya kutengana, ile kuongea tu hata kusalimiana, hai mambo vipi, uko sawa, endeleaje?
Yeah, ilipobidi tumeongea.
Oh, mnaongea kibidi, sio kusalimiana kishikaji.
Yeah, inapobidi, when it's needed, kwa sababu unajua kama vitu vilienda vilivyoenda, ni vizuri kurespect space ya mtu mwingine, unajua kuheshimiana nafasi, kila mtu kwa nafasi yake, because you never know mtu anaweza kuwa kwenye space gani alafu ukamharibia vitu vyake na nini, so ikilazimika tunaongea.
Ah. Aha.
Yeah.
Sasa hivi ame move on. Unafuatilia? Wewe unaingia kwenye kumcheck yale, kuingia kwenye page yake. Unamfollow kwanza?
Kwa kweli sijafuatilia, hapana.
Unamfollow kwenye Insta? Au mfollow?
Yeah.
Lengo la kumunfollow?
Okay, kwa sababu naona tu ni kitu cha kawaida yani, kwa sababu kweli sijaweza kufollow watu wote, yani siwezi kusema
Lakini yeye alikuwa wako, mbona ulimunfollow? Kwa sababu ulikuwa unamfollow zamani.
Kwa kusema kweli sioni kama ni kitu kikubwa sana. Binafsi yangu sioni kama ni kitu kikubwa sana kumfollow na kumunfollow. Sioni kama ni kitu kikubwa sana kwamba bwana ni tatizo hili, kwa nini sasa hivi? Naona ni kama kawaida tu. Wapo watu wengine ambao sina matatizo nao yote lakini nimeunfollow. Lakini tunakutana, tunakula, tunacheka, tunafanya nini? So naona ni kitu cha kawaida.
Yeye anakufollow kweli?
Sijajua. Sijachungulia kusema kweli, sijaangalia.
Sioni kama anakufollow, pia naye hakufollow. Kwa hivyo nyote mmeunfollowiana. Anyway, tuondoke huko. Uliwahi kubadilisha dini?
Okay, issue za imani kidogo zinanipa ukakasi kuzisema.
Okay.
Lakini one thing ambao ningependa watu wajue msimamo wangu. Mimi number one naamini katika Mungu mmoja, you for sure, for sure 24/7. Pili naamini katika togetherness. Togetherness na good intentions na love kwa ujumla.
Radio Citizen.
Radio number one.